Sasa baba, ulituumba kwa mfano wako. Sasa kwa nini wengine matajiri sisi maskini? Ona sasa nazalilika, nadaiwa kodi.
Pole vipi?
Sasa
Mbona umekaa hivi mwanangu, afu mawazo sana.
huwezi ukaamini jamaa sawa. Mzee mwenye nyumba hivi naongea hivi katoka kunipigia simu anasema niame hapa kwa sababu nilikuwa namzungusha hela ya kodi.
Kweli? Sasa sikia mwanangu, mimi hapa nina mchongo. Nimeokota hii fomu. Hii fomu ni ya mtu ambaye ana matatizo ya macho. Jifanye wewe ni kipofu. Sikiliza sasa. Kuna hapa yaani umekuja wakati sasa hivi, vua hii, vaa hii. Vaa hii miwani. Vaa hiyo hapa alafu chukua na hii fimbo.
Okay.
Kwa hapa tunaenda kuchukua hela kule.
Shida inamaanisha sasa mimi hapa fomu najifanya ni Jacob, alafu mimi ni kipofu. Alafu baada hapo tunaenda wapi?
Tunaenda kuchukua hela huko, tunachangisha hii fomu. Hii fomu ina muhuri kabisa hapa wa serikali.
Why you always me?
Si kama kipofu sasa, sio hivyo, kipofu. Kipofu hana haraka.
Tunakusubiri, naona hapa hupiti jamani. Unataka
Habari, habari za saizi?
subiri nakuibia.
Za saizi? Salama. Sisi ni wahitaji, tulikuwa tunaomba msaada.
Sawa, hamna shida.
Nashukuru.
Ngoja nikusaidie tu ndogo.
Sio ndogo, hii ni kubwa, 10,000. Tumepata 10,000.
Poleni.
Asante, tunashukuru. Kaka habari? Salama. Sisi ni wahitaji, tulikuwa tunaomba msaada, tuna fomu hii hapa kutoka serikalini na mgonjwa mwenyewe ni huyu hapa, anaitwa Jacob kama ulivyoona hapo. Asante. Inatosha. Tunaomba na rangi. Kasaidia kidogo huko tunakoenda. Haya. Fundi habari?
Salama salama, karibu.
Asante. Sisi ni wahitaji, tunaomba msaada. Fomu yetu hii hapa kutoka serikalini, anataka akatibiwe India.
Aha, mchango wenu ni shilingi ngapi?
Chochote ulichonacho fundi.
Sasa mbona mimi hapa nina hela ndogo jamaa zangu?
Hiyo hiyo fundi, kwa sababu umeitolea jasho, ni hela kubwa tu kwetu.
Na kama elfu ngapi hapa itawasaidia? Kuna 4,000.
Asante.
Haya.
Asante, asante sana.
Poa poa.
Haya fundi. Habari sasa hizi waheshimiwa?
Salama
salama. Sisi ni wahitaji, tumetokea, angalia. Tumetokea mtaa wa nyuma hapo. Anaitwa Jacobo, ana matatizo ya macho, tunachangisha mchango kwa ajili ya kwenda kutibiwa India.
Anaitwa nani?
Na Jacobo.
Jacobo.
Angalia, angalia.
Jacobo? Jacobo pole. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacobo.
Na wewe unaitwa Jacobo.
Jacobo.
Wewe umesema mwanao unaitwa nani?
Jacobo.
Sasa ile fomu yako ambayo imeibiwa sasa. Ndio hii hapa sasa, sawa?
Umeikuta?
Ndio hii hapa.
Asante.
Sasa hii ndio tulikuwa tunaitafuta. Sasa hii ndio ya kwako. Umesikia?
Umeipata baba.
Nimeipata hii hapa. Yaani maana yake haya ni majambazi. Wewe Wewe.
wapi?
Kiongozi hawa hii Shalom Shalom.
Wewe.
Yeye yule pale rafiki yangu.
Yule pale yuko wapi? Yule pale yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Yule pale yeye amesema tunani, mimi nilikuwa nadaiwa kodi bosi. Nilipokuwa nadaiwa kodi akasema nina mpango mimi nijiigize kama nini kama
Okay. Sasa umeshaigiza na unaenda kufia jela.
Ni yeye ndo ameokota ile pale fomu.
Tulia. Wewe ule uko unatembea naye yuko wapi? Aliyekuwa anakuongoza yuko wapi?
Walimuua, watakuwa ndo hawa hawa baba.
Mmeua, mmeua.
Na nini kipofu mwenzangu? Okay.
Wewe kipofu
mwenzangu. Maana nini? Hawa hivyo mimi nasali. Mimi sijui
Serikali inataka watu kama nyinyi. Wewe ni tapeli.
Why you always me?
We, njoo hapa. Njoo.
Njoo mwenyewe kabla sijakuroga. Njoo mwenyewe kabla sijakuroga. Nimelima kwa tabu sana ili shamba.
Shikamoo bibi.
Sio shikamoo bibi, haisaidii wakati huu. Wewe si unasali wewe?
Umejuaje?
Sio nimejuaje kila siku sinakuona unaenda ibadani na Biblia nzito kubwa kubwa hivi.
Ndio mimi nasali TAG bibi.
Imekuwaje unaingia kuiba mahindi yangu? Eh? Kipindi hiki cha Kwaresima hutakiwi kuiba, hutakiwi kufanya chochote, dhambi yoyote hutakiwi kufanya. Wewe unaingiaje kwenye mahindi yangu?
Bibi, hiki kipindi hiki hapa cha Pasaka, si Yesu amekufa, maanake anioni.
Eh? Eh?
Hanioni Yesu kama anaiba.
O, kwamba Yesu amekufa hakuoni kwamba unaniibia?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kipindi hiki cha Kwaresima hakimaanishi Yesu kafa. Hii ni kumbukizi, Yesu alikufaga, lakini Yesu anaona kila kitu unachokifanya.
Inamaanisha Yesu hajafa, ananiona kila kitu.
Ndiye anakuona, anakuona. Ukiiba anaona, ukizini anaona, ukienda wapi anaona, kila kitu.
Ah, maskini da.
Sio maskini wewe uliingiaje kuniibia huko?
Kumbe Yesu anaona.
Maskini nini? Unasikitika nini sasa?
Hiki kipindi cha Kwaresma nikajua Yesu amekufa haoni. Jana nilienda pale na Shemas guest.
Ulienda gesti?
Na Shemas.
Tayari motoni. Yesu anaona, alikuona hapo. Si unaelewa vizuri? Kile unachokifanya Yesu anaona. Hapo nenda katubu, sijui utatengwa na naenda kumwambia mzee wako wa kanisa. Sinaga siri.
Sawa bibi.
Sinaga siri.
Alafu bibi, we pia hata ujanani ulikuwa hauna nyashi.
Nilikuwa sina ya kuhusu dhambi hiyo.
Mboneke, kumbe upo huku afu video zako zinazagaa huko.
Umejuaje?
Si nimeona video za utupu kwenye YouTube na wewe pia umeposti kwenye akaunti yako ya YouTube.
Maskini. Okay, anyway. Okay guys, ni kweli nimeposti video zangu za utupu kule YouTube kwenye account MC Mboneke Comedian. Hiyo hapo ni account yangu mpya baada ya mwizi kuniibia. Akajua mtu anisapoti tena. Okay guys, link hapo juu inakupeleka moja kwa moja kwenye account yangu mpya ya YouTube. Ushaiona utupu wa Mboneke wewe? Twendeni sasa tukamshangaze huyo mwizi. Usisahau kusubscribe na kutani notification.
Maana Kiingereza unakijua eh?
Umejua mtu wa Marekani anataka video za utupu. Mmejuaje?
Joe, watu wanakuheshimu sana. Kwa nini umeachia utupu wako huko YouTube? Jamani, unataka kama unataka kuona utupu wa Mboneke, ingia kwenye YouTube yake, tayari utupu umeshapostiwa huko kwenye YouTube ya Mboneke. Sijui alikuwa kanaanza nini, ila utupu tayari tushauona huko YouTube.
Wewe umejuaje?
Oa, jitu la msituni, jitu poli, Mbeya Boys tuko hapa.
Yes.
Mimi niko hapa na MC Mboneke, anakwambiaje ameachia short film yake inaitwa Picha ya Utupu.
Umejuaje?
Sasa umeiona ameachia leo ndugu yangu.
Aha.
Sasa mimi nipo hapa kuambia waende YouTube kwenye channel yako ambayo inaitwa MC Mboneke Comedian, ukaangalia short film yake moja kali ya uzazi. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kusambaza kwa wingi ili watu wengine waweze kuangalia Picha ya Utupu. Short film kali sana kutoka kwa mnyama Mbeya Boys.
Yes.
Hatari.
Sema bro hatari, shemu mzuri. Ila shida ni moja tu hujamwambia. Anyway, tulikuwa tunaenda wapi huku au huku? Kumbe tulia mara.